Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Hii sura, Suratul Inshirah, inaenda pamoja na Suratul Duha venye baadhi ya mufassirin wanasema ile Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakumbusha Rasul sallallahu alaihi wasallam ile ni'am alimpatia, ndio bado inaendelea. Alam nashrah laka sadrak, tulikupanulia kifua chako, yani kupanua sadr ama inshirahu sadr ni ile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupatia, anakuonyesha ama anakuongoza kuonyesha njia na barabara yenyewe inaitwa inshirah sadr ama kuongozwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam inaonekana kwenye Quran mahali nyingi akiwa na dhiki, akiwa anafikiria sana venye wao watu mushrikin Quraish wangepata namna gani hidayah, yani ilikuwa inamsumbua sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba kabla hata hidayah hajapewa, kabla risala hajapewa, pia ilikuwa inamsumbua. Inshirahu sadr kupewa ni kuonyeshwa yeye mwenyewe kwanza njia, na inshirahu sadr ile hisi pia ilitendeka, ambayo ilipasuliwa yani kifua chake, hiyo pia ime happen. So alam nashrah laka sadrak, si tumekukunjulia ama si tulipanua kifua chako. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondelea ile uzito ulikuwa nayo. Ile uzito alikuwa nayo ni hii tu ambayo sasa hivi tulikuwa tunaisema kupeleka ama kwa alikuwa anafikiria sana watu pia watapata hidayah namna gani. So Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, mpaka watu wote sasa wameanza kuingia dini wakiwa kikundi kikundi. Hiyo yenyewe ni kuondoa ile mzigo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Baadhi al-mufassirin pia wanasema zile lawama ndogo ndogo alipewa kama abasa watawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru, ama ile nyingine ya surah Tauba afa Allahu anka lima adhinta lahu. Yani hizo pia kama ameondolewa, ameambiwa umeshaachiwa hizo zote, sio dhambi kwako. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. So wada'na anka wizrak, tukakuondolea pia ile mzigo ulikuwa nayo. Alladhi anqadha dhahrak. Na pia hiyo sasa leo Rasul sallallahu alaihi wasallam sisi hatujaona, lakini mpaka leo ako ni kama ako hai na risala yake imetufikia. So anqadha dhahrak, alladhi anqadha dhahrak, hiyo uzito ambayo ilikuwa inakunja mgongo wako, yani alikuwa unasikia uzito wake. Warafa'na laka dhikrak, na tukainua yani utajo wako ama jina lako. Leo Rasul sallallahu alaihi wasallam ile mahali Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa, anataja pia Rasul. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa man yuti'i Allah wa man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam ile mahali Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa, Rasul pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa. Warafa'na laka dhikrak. Na mpaka leo mamilioni ya Waislamu kila mahali wanataja jina lake na wanapewa ile heshima Rasul sallallahu alaihi wasallam anafaa. Fa inna ma'al usri yusran, hakika baada ya dhiki ni faraja. Yani baada ya uzito lazima utakuwa na wepesi. Inna ma'al usri yusran, hakika baada ya uzito tutakuwa na wepesi. Yani baada ya dhiki ni faraja. Sasa hapa al-usr ni moja tu, lakini yusr imekuja mara mbili. Yani al-usr ikiwekwa hiyo al, alif na lam, sasa ni maarifa, lakini yusr imekuja kama nakira. Sasa hapa tumesema ni kama kusema In English maybe tukasema I met a man and then I met the man, bado yule mwanaume ni yule yule tu. Lakini ukisema I met a man and I met a man, sasa ni kama tofauti. So inna ma'al usri, tena imerudi inna ma'al usri, al usri, al usri, lakini yusran. So al usr ni moja. Ndio sasa baadhi ya wafasiri wanasema usr imeingia kati, yani uzito na dhiki imeingia kati ya yusri mbili, wepesi mbili. So faraja ndio imekuja mara mbili. Fa idha faraghta fansab, ukishamalizana na shughuli fansab, fanya nyingine. Yani for example, hii mashughuli zetu za kawaida ya kutafuta riziki, ukimaliza tena fanya ibada yako, ama ukimaliza ibada moja anza ibada nyingine. Zaida unasali ama unasoma Quran ama unasoma adhkar ama uko kwa shughuli zako zingine ya kutafuta riziki. Yani almu'min hatakikani akuwe na ile time ya kusema niko na faragha sasa, yani idle mind ndio haitakikani mu'min akuwe nayo. Wa ila rabbika farghab, na mshughulikia Allah subhanahu wa ta'ala, na ile mahitaji uko nayo yote unaomba Allah subhanahu wa ta'ala, haja yako yote ikuwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala.